Fresh Monday kupitia SamMisago TV, Mr Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. E bana, ule mchuano na msuguano mkali kule YouTube kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba nafikiri bado unaendelea kupamba moto na hata vijembe sasa hivi kwenye Instagram naona vimeshamiri kweli kweli. By the way, mpaka sasa hivi ngoma ya Jealous ya kwake Alikiba ina zaidi ya views milioni 3,100,000 na ikiwa ni siku 3 tutoka kuachiwa kwake, na video ya Diamond Platnumz ya hiyo ina zaidi ya views milioni 2,900,000 na ikiwa ni ina zaidi ya siku 4 toka kuachiwa kwake. Sasa msuguano umezidi kuwa mkali. Diamond Platnumz yuko namba 1 trending pale YouTube na Alikiba yuko namba 2 trending pale YouTube. Sasa tunafahamu hata mtaani ngoma hizo zimepenya na kusikilizwa na watu wanafurahia sana sana mtaani ngoma hizo. Sasa jana Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video clip ikimwonyesha Mwijaku akiwa ana vibe na ngoma ya hiyo ya Diamond Platnumz na kuambatanishia na caption ambayo ilisemeka "real definition of a hit" na wimbo pendwa, ubaya vya kununua haupati vitu kama hivi. Umeona, then aka hashtag hiyo challenge. Sasa baada ya Diamond Platnumz kumposti bwana Mwijaku, na tunafahamu kwamba Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao huwa wanawakandia sana WCB Wasafi, lakini pia wanamkandia sana Diamond Platnumz, yani huwa sio mtu ambaye anamuunga mkono mara nyingi. Umeona, sio watu wengi wakawa wameshangaa, na hata hii post imepata comments nyingi sana, zaidi ya comments 5,000. Baada ya Diamond kumposti ya bwana Mwijaku na caption hii hapo ambayo ilipata comments nyingi sana, comments zaidi ya 5,000. Alikiba naye muda mchache akaposti picha na kuambatanishia na caption ambayo ilisomeka "don't get jealous." Umeona, so watu wakarelate pamoja na post ya Diamond Platnumz na kuona kama vile bwana kama vijembe vimeanza hivi. Ushansoma eh? By the way, haikuishia hapo tu, Alikiba baadaye akaposti kivideo clip ambacho kinamuonyesha moja ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri pia Kenya, anaitwa Steve Simple. Umeona eh? Na kuambatanishia na hashtag nyingi sana za kupromote ngoma yake. Umeona eh? By the way, kwenye hiko kivideo yule Steve Simple anasikika anasema inauma but itabidi uzoee. Ushansoma eh? Na ni miongoni mwa posti ambayo ina trend sana sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii, na hata kuna baadhi ya watu wanavutiwa na kuona haya mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba yanaongeza sana chachu ya muziki wetu kwenye biashara. Yaani wakiona Diamond na Alikiba wanafanya haya mambo wanasema kibiashara imekaa poa, japo kuna wengine pia wameshangaa kuona mbona kama tumerudi kule kule tena. Ushansoma eh? So watu wengi lakini wameungana na kuona hivi vitu kwa sababu wanadai imekaa kibiashara na inapendeza zaidi na itasaidia pia muziki wetu kusogeza mbele. We nini maoni yako ambao unasikiliza na kutazama sasa hivi? Ni dropishie hapo then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter at SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller mambo fulani hivyo go by the name Rama. Enjoy till next time, I